Ahadi kwa ajili yako. Andika somo la leo, Mungu ameweka ahadi kwa ajili yako. Mwambie jirani yako, Mungu ameweka ahadi kwa ajili yako. Haleluya! Ameweka ahadi kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. Haleluya! Na sisi wakati kabla tujazaliwa, Mungu alishakwisha kuweka ahadi kwa ajili yetu. Kabla wewe hujakuwepo duniani kwenye familia ya baba yako na mama yako, lazima ujue Mungu alishakwisha kuweka ahadi kwa ajili yako. Zipo ahadi ambazo Mungu ameziweka. Mungu anazungumza na Ibrahim akiwa peke yake, bado hana mtoto, hana Isaka, lakini anamwambia nitakubariki. Bado Isaka hajapatikana, lakini Mungu anaanza kutangaza uhuru kwa wana wa Israeli. Anasema mtoto wako watakwenda kukaa nchi ya ugeni miaka 400, lakini nitawakomboa kabla Isaka hajakuwepo, kabla Isaka hajazaliwa. Wanaenda kukaa miaka 400 ukijumlisha ya Yakobo, Isaka na Ibrahim, unaona ni zaidi ya miaka 400, lakini bado Mungu alishakwisha kuweka ahadi za kuwakomboa, za kuwatoa, za kuwaleta na kuwapa nchi yenye ahadi. Kwa hiyo ahadi za Mungu, Mungu ameweka ahadi kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu si mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya Mungu ni kutuhakikishia utele, kazi ya Mungu na furaha. Bwana asifiwe sana. Kazi ni kazi ya Mungu. Haleluya. Ni kutuhakikishia utele na furaha anayotuhakikishia. Ingawa mara nyingi sisi lazima tujiulize kila maisha yetu, kila mtu mahali popote ulipo, na kama unaelewa, lazima ufikiri uko wapi, unaenda wapi, na unakokwenda unafikaje. Hili ni jambo la kujiuliza kwa kila mmoja. Kila mmoja lazima ajiulize. Maisha yote yanaongozwa na mifumo. Hapa ndipo tunaweza kuweka mkakati, tunaita mkakati wa maisha, mkakati wa huduma, mkakati wa utumishi, mkakati wa biashara, mkakati wa ndoa, mkakati wa familia, mkakati wa watoto wetu. Lazima kuwe na mikakati. Kwa hiyo sasa Mungu anaweka mikakati, alishakwisha kutengeneza kabla wewe hujakuwepo. Lazima ujue uko wapi, unaenda wapi, na unakokwenda unafikaje pale unapokwenda. Na kama hujui ulipo, hujui unakokwenda na hujui unafikaje, basi wewe ni mtu ambaye unaishi kwenye dunia ambayo sio kama hii. Hii dunia hii ni watu wanaishi kwa mipango, wanaishi kwa mikakati, wanaishi kwa dira. Tunasema dira, tunasikia dira yetu, zima yetu. Haleluya! Unawasikia watu wanasema mipango yetu ya mwaka huu, mikakati yetu. Bwana asifiwe. Sijajua kama kuna mtu ananielewa, sijajua kama mtu anaelewa anachokizungumza, kwamba Mungu ameweka ahadi kwa ajili yako. Ni mikakati hiyo iliyokwisha kuwekwa na Mungu kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili yetu sisi wenyewe. Haleluya! Sasa lazima tujue tuko wapi leo. Hii ni swali la kujiuliza kila mtu. Lazima kila mtu ajiulize, uko wapi? Unaenda wapi? Na kama hujui unakokwenda, unafanya nini hapo? Lazima watu wakuulize, kama hujui unakokwenda unafanya nini? Lakini pia lazima ujue huko unakokwenda unafikaje, si ndio? Bwana asifiwe sana. Sasa ni safari yetu ya maisha ya kiroho inaweza tukaifananisha na mtu anayepanda mlima mrefu, si ndio? Lazima ujue unapanda mlima Kilimanjaro, lakini lazima ujue unapofika kule unahitaji kula, ujue unasafiri kwa mwendo wa muda gani kwenda pale kileleni, unatumia siku ngapi? Je, wiki moja, si ndio? Okay, unajua sasa ninaenda wapi, napanda naenda kileleni, lakini nitatumia wiki, one week nitafika pale kileleni. Lazima ujue unafikaje pale, kuna kitu gani kinakuwezesha. Sasa unaanza kusema tunatembea kwa miguu, Sawa, lakini lazima ujue utakula. Ukifika pale utakula. Ukifika kule kuna baridi. Ukifika kule pia, na kama utakula basi utabeba. Lazima muwe na timu sasa. Wengine watabeba matenti, wengine watabeba unga, wengine watabeba gesi, wengine watabeba nini, si ndio? Mboga, wengine watabeba mafuta, wengine watabeba mashuka ya kujifunika. Kwa mnatembea kama timu inayotembea pamoja. Kuna wakati, kuna safari ya kwako ya kiroho, unasafiri mtu mmoja, lakini kuna safari nyingine inataka uwe na wenzako, uwe na watu wengine. Haleluya! Mnaweza kusaidiana. Hii ndiyo maana ya kutembea kama timu. Maisha ya kiroho yanatutaka tutembee pamoja, kila mmoja awe na kitu amebeba, lakini safari yetu tujue sisi tunakwea hapa kuziendea ahadi za Mungu, tunazisubiri na tunakwenda pamoja. Mwingine amebeba, mwingine mwinjilisti, mwingine mchungaji, mwingine anashuhudia, mwingine anaimba, mwingine anapiga vyombo, mwingine anafanya hivi, yaani kila moja, lakini tujue tunasafiri kwa pamoja, na kama tunasafiri kwa pamoja, tujue kila mtu amebeba kitu, kiungo kimoja wapo kinachoweza kutusaidia kufika kwenye kilele chetu, kufika pale kileleni. Sijajua umebeba nini. Hebu muulize mwenzako, wewe umebeba nini? Ha? Haleluya.